Karibu sana Fikra Chanya. Leo tunaingia ndani ya moja ya sheria kali na tata kutoka kwenye kitabu The 48 Laws of Power cha Robert Greene. Sheria ya 15, Crush your enemy totally. Mshinde adui kabisa. Greene anasema, adui akikosa kuondolewa kabisa, atarudi kukushambulia tena. Ikiwa unamkabili, usimwachie nafasi ya kupona. Ikae historia. Swali ni hili. Je, kushinda adui kabisa ni ukatili au ni mbinu ya kuishi salama? Hebu tuchambue. Sheria hii inatufundisha kwamba huruma isiyowekwa sawa kwa adui inaweza kukuangamiza. Ukiwaachia chembe ya nguvu, wanaweza kupona na kurudi kutesa. Mfano, kama unapiga nyoka, usimwachie aishi nusu, atarudi kukung'ata. Greene anasema, if one ember is left alight, no matter how dimly it smolders, a fire will eventually break out. Pointi kuu, acha ushindi wako uwe wa mwisho. Hakuna nafasi ya kurudi nyuma. Mifano ya historia na falsafa. Alexander the Great. Baada ya kushinda miji mingi ya Wajemi, alihakikisha mabaki ya upinzani hayana nafasi. Aliwacha nguvu zake zikionekana zisizoshindika. Alijua adui akiachwa hai, kesho atakusumbua. Qin Shi Huang, mfalme wa kwanza wa China, 221 BC. Alipoimarisha utawala wake, alichoma vitabu na kuua wapinzani wa falsafa ili kuondoa mawazo yanayoweza kumpinga. Kwa ukali wake, aliweka msingi wa himaya ya China. Machiavelli, the Prince. Aliandika wazi, wakati wa kushinda, shinda kabisa. Maana ukimwachia adui kidogo, atakushinda baadaye. Hii ni falsafa ya kisiasa iliyojenga viongozi wengi. Napoleon Bonaparte. Wakati mwingine alikosea. Alimwachia Russia nafasi ya kupona baada ya kampeni yake. Matokeo, Russia ikarudi na kumshinda vibaya. Twende kwenye mifano ya maisha halisi. Biashara. Kampuni kubwa kama Microsoft au Apple zinaposhinda, zinashinda kabisa. Mfano, Microsoft ilipokuwa ikipambana na Netscape browser, waliwaondoa kabisa kwa mkakati wa nguvu. Ukitaka nafasi ya kudumu sokoni, adui lazima ashindwe kwa kiwango cha kutorudi tena. Siasa. Nelson Mandela. Wangawa alichagua njia ya amani, alikuwa na falsafa ya kuhakikisha mfumo wa apartheid umeisha kabisa, sio nusu. Ikiwa unakomesha mfumo mbovu, usiache chembe ya mizizi yake. Mahusiano ya kawaida. Fikiria rafiki au mtu anayekuletea madhara mara kwa mara. Ukiwaacha nusu, wanapata nafasi ya kurudi na kukudhoofisha. Ushindi hapa ni kutoa nafasi ya mwisho kabisa ya madhara. Jinsi ya kutumia sheria hii. 1. Tambua adui wako halisi. Si kila mpinzani ni adui. Tambua nani ana nia ya kweli ya kukuangamiza. 2. Usiache chembe ya nguvu. Kama unamaliza jambo, maliza kwa ukamilifu. Mfano, biashara, kama ukivunja partnership mbaya, kata kabisa, usirudi nusunusu. 3. Ushindi wa kimkakati. Kushinda adui kabisa haimaanishi lazima iwe kwa upanga. Inaweza kuwa kwa soko, kwa maamuzi bora au kwa kuondoa ushawishi wake kabisa. 4. Onyesha nguvu baada ya ushindi. Leta uthibitisho kwamba hakuna nafasi ya kurudi nyuma. Hii inaleta heshima na kuondoa majaribu ya upinzani mpya. 5. Chagua vita sahihi. Sheria hii haimaanishi ugombane kila siku. Inamaanisha ukishachagua kupigana, usiishie njiani, maliza. Greene anasema, more is lost through stopping halfway than through total annihilation. Funzo la mwisho kutoka Fikra Chanya. Katika maisha, wakati mwingine ushindi wa kweli hauko katika kuonesha huruma ya nusu, bali katika kuhakikisha adui au changamoto Imekwisha kabisa. Nyoka akikatwa kichwa hawezi kurudi tena.